Mkuu wa Uganda zinaanza hii leo, wagombea wanane wakiwa wameidhinishwa na tume ya uchaguzi kuwania urais. Rais wa sasa Yoweri Kaguta Museveni anatafuta urais kwa mara nyingine, akiahidi ni mara yake ya mwisho. Kwa sasa, mtazamaji, tunaungana na mwanahabari wetu wa Kampala, Sadam Mubale, kutupa taswira kamili ya uchaguzi huo. Sadam.
Naam, shukran sana na asanti kunishirikisha katika matangazo haya, lakini tu kukupa yale ambayo yanaendelea katika ulingo wa kisiasa hapa jijini Kampala, Uganda, ni kwamba viongozi wanane ambao wanaenda kuwania kiti cha urais hapa Uganda wameshateuliwa kirasmi na tume ya uchaguzi ya Uganda, na sasa hivi tunasubiria tu tarehe 26, tarehe 29 ambayo itakuwa Ijumaa, ambayo itakuwa Jumatatu samahani, hapo kesho, ambapo kampeni zinaanza kirasmi. Lakini pia nikujuze tu kwamba kwa wale wanane ambao wanaenda kushiriki katika kinyang'anyiro hiki cha urais ni kwamba kuna kiongozi wa upinzani ambaye ni Robert Kyagulanyi Ssentamu ambaye anawakilisha chama cha National Unity Platform, na vile vile pia kiongozi wa Uganda ambaye ni Rais Yoweri Kaguta Museveni ambaye anawakilisha chama cha National Resistance Movement. Lakini uchaguzi huu pia kuna baadhi ya watu wengine ambao wameshiriki, mkiwemo Mugisha Muntu ambaye alishawahi kuwa mwandani wa Rais Museveni, lakini vile vile pia kuwa katika serikali hiyo. Lakini kwa mazungumzo yake alipokuwa akihutubia wanahabari na vile vile wananchi kwa ujumla, alisema kwamba yeye alilazimika kutoka kwa serikali ya Museveni kwa sababu baadhi ya vitu ambavyo viliwapeleka vitani kupigana ili kuona kwamba baadhi ya vitu nchini vinatekelezwa na kutengenezwa, mkiwemo kufata sheria. Anasema kwamba havijatimizwa na sasa hivyo atakuja kugombea katika kinyang'anyiro hiki cha urais. Lakini pia rais ambaye atakuwa tu anashiriki au anagombea katika, anachukua usukani wa urais, atakuwa tu na changamoto tu nyingi za kukabiliana nazo, mkiwemo ukosefu wa ajira ambao kwa vijana wengi sana haupo kwa sasa, na vile vile vitu vingi tu mkiwemo uchumi ambao kidogo unadorora, lakini pia viwango vikubwa vya umaskini na kaya za watu. Lakini pia nikujuze tu kwamba sasa hivi aliyewahi kugombea kwa urais mara nne ambaye ni Daktari Kizza Besigye, ambaye pia alikuwa anatarajiwa labda kugombea katika awamu hii kwa urais, haikuwezekana kwa sababu ninavyozungumza sasa hivi bado yuko gerezani kwa mashtaka au kwa tuhuma za uhaini na vile vile kudhibiti silaha kinyume na sheria. Tutakuwa tu tunakujuza kwa kina yale ambayo yanakuwa yanaendelea katika ulingo huu wa siasa kuanzia kesho ambapo kampeni zinaanza kirasmi, lakini pia tu kuna pia historia katika uchaguzi wa hapa Uganda ambapo sana sana mapolisi, askari polisi au jeshi la polisi hukabiliana sana sana na viongozi na vile vile mashabiki wa upinzani. Tutakuwa tu tunakujuza kwa kina kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kwa sasa. Ni hayo tu na kurudisha pale studioni. Jina langu ni Sadam Mubale hapa jijini Kampala, Uganda.
Nam, shukrani sana Sadam Mubale kutoka Kampala, Uganda.